Yes, bwana vipi nisome kama this is Ndago kupitia social network mbili ambao ni Twitter pamoja na Instagram, lakini pia unaweza kunikamata kupitia Ago Media hivyo hivyo kwenye Twitter pamoja na Instagram. Nikwambie tu kwamba leo niko na yule ambayo kipindi cha kati hapa alikuwa amesumbua sana katika mitandao ya kijamii hiyo hiyo, yeye pamoja na jamaa fulani hivi atamtaja mwenyewe kwa kile ambacho walichokuwa wanakifanya. Mambo vipi?
Ah, salama tu, sijui mnaendeleaje huko.
Safi sana, za siku nyingi.
Ah, naendelea vizuri ila sio sana, lakini naendelea tu hivyo hivyo.
Kuna kitu ambacho mpaka sasa hivi sijakielewa kwenye masuala ya social network, ule ugomvi ambao tangia utokee wewe na Top G, kitu gani ambacho kinapelekea mpaka sasa hivi sasa usiendelee kupost vitu, au ni ile nyimbo ambayo ya Brother Dully Sykes?
Kwanza ilikuwa ni ile nyimbo, lakini kuna vitu vingi sana vilitokea pale ambavyo vilitokea ni vingi sana katika kipindi kifupi, yani ndo yani ikanilazimu mimi mpaka nikimbie mji yani kabisa kwa muda.
Unatuambia vipo vingi, cha Brother Dully Sykes tumekiona. Je, na iko chingine ni kipi sasa?
Ah, katika kipindi kile wakati mambo yale yanatokea, unakumbuka mimi na Top G tulikuwa tuna pambano, umeona. Sasa kwenye ile pambano wakati tarehe zinakaribia kilitokea kitu kimoja. Mimi ninajua ninafanya kazi za mambo ya programming, umeona. Nikapigiwa simu, umeona, na mtu, umeona. Halo, naongea na Cocoliko? Nikamwambia ndio. Wewe unafanya kazi hizi na hizi? Nikamwambia ndio. Naomba basi uje ofisini kwangu. Wapi? Masaki. Ah, sawa, mimi nikaenda ofisini kwake Masaki. Sasa yule ambaye alikuwa amenitia naniliu alikuwa amenipigia simu ni shabiki ambaye mimi kipindi kile nilikuwa nagawa 20,000 20.
Ziona
Sasa nilikuwa nimemtumia. Sasa kumbe aliniambia, "Ah, nimefurahishwa bwana." Mimi nikajua labda muongo nini, lakini nimefurahishwa bwana na ulivyonitumia, lakini nilikuwa sio kama na shida nayo sana, lakini tu ulivyonitumia nikaa nimefurahi. Umeona. Kwa sasa karibu hapa ofisini kuna kazi hizi na hizi na hizi na hizi nini tuzifanye. Akanielezea sasa pale kazi ambazo alikuwa anataka nimfanyie kutokana
hizo kwanza 20,000 mpaka leo bado zinatoka au vipi?
Sasa hivi kiukweli natoa kwa umakini sana, naingia nachunguza yani akaunti yako na kisha wewe kabisa sio mke wa mtu yani ndo nakutumia.
Okay, sawa, twende kwenye point yetu.
Kwa sasa yule naweza nikasema dada, lakini akaambia usiniite tu dada, niite tu jina yake sitaki nilitaje hapa, lakini umeona ndo kaa tunaongea sasa kila siku ananiambia tuje njoo tu discuss tu discuss tu discuss. Sasa kaa inaenda wiki nzima eh. Tunaenda nataka tu discuss, tumekaa kidogo tumediscuss, anambia ingia kwenye gari langu, sijui nataka tuende wapi, mara ananipeleka sijui Mlimani City, mara sijui ananipeleka sijui huku kuna sehemu inaitwa White Sand Beach. Naenda tu tuna discuss. Sasa nikamwambia sasa najua tumeshaongea mengi kwa sababu nilikuwa na notebook yenyewe tena hii hapa. Nilikuwa kwenye hii notebook hii nilikuwa tushaandika mambo yote ambayo tunataka tufanye. Umeona hapa yote haya. Naandika kila siku tuna discuss. Sasa nikaanza kumwambia sasa mbona tuna discuss kila siku lakini hatufikii mwafaka. Hii kazi tuanze, umeona, sababu kazi yenyewe ilikuwa kidogo tulikuwa tumekubaliana hela nyingi nyingi kidogo. Sasa mimi nikasema tunazunguka zunguka hivi nini, umeona. Sasa yule akaniambia bwana, mimi nilikuwa nakuzugisha ila kazi utafanya, lakini mimi kiukweli nini nakupenda.
Ati?
Akaniambia ananipenda, umeona. Sasa mimi nikamwambia mimi mwenzako kiukweli sikukuchukulia hivi, umeona, kwa sababu kwanza ulikuja kwa gia ya kazi, bora ya mambo tunaambiana mapema huko huko kwenye nini, kwenye DM, umeona, kuliko kwamba tunaanza tunazungushana muda unapotea. Mimi pia natafuta hela bwana hapa mjini.
Lakini nikikumbuka kipindi cha nyuma uliachia application ya Migido, kwa nini usimwambia akaeke mahali kwa ajili ya kwako?
Sasa kipindi kile nilivyokuwa nimeachilia ile application, yani yeye aliniambia tu ananipenda, sio alikuwa ananiambia kwamba anataka labda nimuoe, afu sasa mimi mwanaume atanilipiaje sasa?
Top G, angalia hiyo.
Kwa hiyo sasa ndio alivyokuwa ameniambia vile ananipenda, ndo pale nikamwambia muda ushaenda, umeona, mimi naomba nirudi nyumbani, umeona. Sasa nilivyokuwa naomba nirudi nyumbani, nikarudi zangu nyumbani mwenyewe, si unajua mimi sina gari, nikapanda zangu daladala, umeona. Sasa muda ulivyokuwa unazidi kwenda, nikaanza kuona kwamba kuna nakuta saa nyingine naona ni kama kuna watu wananifuatilia, yani naona kuna watu wananifuatilia, kuna watu walikuwa nawatuma wanifuatilie nyuma kwa nyuma, nyuma kwa nyuma, umeona. Sasa ule nakuta nimeenda huku, nimeenda sokoni, wapo. Sijui nimeenda huku, Wapo. Nimeenda saluni namkuta walikuwa kama watatu. Kwanza nikamkuta mmoja hapo, nikasema watu nini wanataka wanifuatilie. Umeona, ndo pale sasa nikampigia simu, kwa nini bwana unanitumia watu? Akaniambia, oh, mimi nakupenda sana, sijui siwezi nikaishi bila wewe. Wale watu nimewatuma waangalie kwamba wewe kama utakuwa unachepuka au usichepuke. Umeona? Sasa nikamwambia nachepuka vipi, mimi siko katika mahusiano na wewe, nachepukaje? Umeona? Akawa anang'anizia, oh, wale watu sijui wananilindia penzi sijui nini. Umeona? Sasa siku moja wakati natembea, umeona, wale watu kulitokea kama kulikuwa kuna kama ugomvi, bodaboda wakawa wamejaa lile eneo. Umeona? Sasa wale watu walikuwa wananifuata kwa nyuma, mimi ndo pale nikapata upenyo nikakimbia. Nikakimbia ni. Sasa nilipokimbia wale watu sasa wakaanza kunikimbiza. He, wamenikimbiza, nikakimbia nikakimbia mpaka nikaingia ndani kwangu nikajifungia mlango. Kuanzia hapo ndo nikaanza kupiga simu, nikapiga simu yani watu wanisaidie nitoroshwe, umeona? Ndo hapo ndo ikabidi nitoroshwe, nikatoroshwa tena. Nilivyokuwa natoroshwa, nikawa nimetoroshwa nimevaa nguo za naniliu, yani nilikuwa nimevaa hijabu, nimevaa hivi naniliu ninja ile kabisa nimevaa, ndo nikatoroshwa mimi, ndo nikabidi nikimbilie wapi? Mkoani. Sasa wakati siku hiyo natoroshwa, umeona, ndo nikawa nimemtumia picha baadhi ya mtu, akaniambia huyu ni mtu mzito sana, sitaki kumtaja ni mtu nani, lakini kumbe alikuwaga mke wa mtu mzito sana, umeona. Ndio maana nikabidi nikimbie, nikaona sasa huyu mtu siwezi, alikuwa ameshatuma watu, umeona. Kwa hiyo nikabidi nikae huko mpaka sasa hivi, kwamba alikuwa, kwa sababu alikuwa ananitext kila siku. Sasa hivi kidogo naona amepunguza, ananitext mara moja kwa mwezi, ndio nimeona kidogo sasa hivi hali ni shwari, ndio maana nimerudi.
Asante Top G, najua huenda utakuwa unafurahi kwa hiki ambacho kimetokea, kwa sababu wewe pia ulihusika katika kulisakata hili ngoma mpaka limefikia hapo ilipo, lakini jamaa kimemkuta, na ila nataka umwambie tu kwamba yeye bado ugomvi uko pale pale, huenda akamtumia ama ni vipi?
Mimi kiukweli sasa hivi ugomvi sitaki. Umeona? Kwa sababu haya yote yameanzia kutokana na ule ugomvi. Yaani matatizo yangu mengi yameanza kutokana na ule ugomvi. Alafu nimeingia gharama nyingi sana, nimekaa mbali, nimeshindwa kufanya kazi zangu, umeona. Kwa ugomvi sasa hivi mimi sitaki. Mimi nimekuwa mtu wa amani.
Kwa hiyo namwambiaje Top G?
Top G tu kakaangu, naomba tu tusameane. Hata kitaka unaweza kutukutanisha tukapatanishwa, lakini ugomvi mimi sitaki. Sababu inawezekana tu katuma na Top G, mimi nitajuaje?
Basi kesho ni harakati ambazo nitazifanya mpaka nimtafute Top G tuweze kuzungumza nayo na hii issue yote iweze kukamilika, kwa sababu mwanzo kabisa tuliahidi kwamba tutamtafuta Top G mpaka tumpate. Ni miezi miwili sasa tangia hiyo shughuli ifanyike na bado zile video zipo. Kama unataka, kama una huamini, ingia tu pale Ago TV basi utaikuta. Lakini tu nikwambie tu kama ndo mwanzo za kuiangalia, basi hii hapa ni Ago TV na mimi ni mjukuu wa Ndago ambaye nakuletea kipindi chako. Lakini usisahau kusubscribe, share na kucomment kile ambacho kinafaa. Na kama unahitaji interview basi nitafute kwa namba hizo ambazo unaziona hapo chini, itakuwa ni vema zaidi.